Katika kuadhimisha sherehe za miaka 62 za uhuru wa Tanganyika, mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula amezindua The Angeline Jogging ikiwa na lengo la kuwakutanisha vijana kwa pamoja ili kuweza kuwa na fursa mbalimbali za kimaendeleo na kuendelea kuimarisha afya zao. Amegawa pikipiki kwenye vikundi vya wasanii na chama cha waendesha bodaboda wilayani humo, lakini pia kulikuwa na zoezi la upandaji miti katika zahanati ya Kitangiri. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Michael Masanja Smart, alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo wa The Angeline Jogging. Ametoa rai kwa vijana kutokata tamaa katika utafutaji wa maendeleo. Amesema kuwa vijana hao waige mifano ya wazalendo waliojitolea kuleta uhuru wa Tanganyika na kuendelea kujiunga katika vilabu mbalimbali vya mazoezi ili kuwa na utimamu wa akili.
Jambo kama hili la jogging kwanza ni zuri, kwanza linajenga afya, lakini pia linajenga mahusiano. Unajua kupitia hapa hapa hii kukutana kwenye jogging pia mnatengeneza mahusiano mengine. Unaweza kuja, umekuja kwenye jogging lakini ukakutana na mtu ambaye ana fursa nyingine ambayo wewe hukuwa nayo. Kwa hiyo kupitia hii jogging hii inaweza ikazalisha vitu vingine kutokana na hii jogging na ikatengeneza mahusiano mengine ambayo aidha ya kibiashara, ya kimahusiano mengine. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, inaweza ikawa ni fursa ya vijana kuwakutanisha. Unapowakutanisha vijana wengi kwa pamoja kama hawa, basi kila mmoja ana ya kwake, watabadilishana mawazo. Kwa hiyo na imani kupitia kwenye jogging kama hii vijana wanakutana, ni jambo zuri. Mimi wito wangu kwa mheshimiwa mbunge, kwanza aendelee hiki kitu anachokifanya ni kitu kizuri sana, kinahitaji muda, gharama, lakini ni ukweli anajitolea kutengeneza jogging kama hii. Kwa hiyo wito wangu ni muombe tu aendelee, kwa sababu kupitia hii wengi wataona na atapata wengi zaidi, kwa sababu wanapotoka hapa kama hivyo, unaona wengine wamevaa sare kama hizi. Kwa hiyo baadaye ikiendelea hivyo unaweza ukakuta ikaenda eneo kubwa, lakini pia hata wilaya zingine au maeneo mengine wakaiga, kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kinatengeneza mahusiano. Kwa hiyo.
Mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula amesema kuwa lengo la kuanzisha The Angeline Jogging kuwakusanya vijana na yuko tayari kulea vilabu hivyo, kwani vijana wanaofanya mazoezi wana fikra nzuri.
Vilabu mlivyo navyo mnapata walau siku moja ya kuwa pamoja kama Wanailemela, lakini nimeona na Wanyamagana wapo. Kwa hiyo lengo mimi nilionalo mimi ni kuwaweka pamoja kama vijana, walau kuwa na vikao vyenu kadri mtakavyoona inafaa. Na mimi kama mbunge wa Ilemela niko tayari kulea hicho kikundi ambacho kitakuwa ni cha joggers wote, kwa maana ya kwamba mahitaji mengine madogo madogo ya kawaida tutasaidiana. Kwa hiyo hakuna jipya katika hili isipokuwa ni kuimarisha zile jogging clubs ambazo tayari zilishaanzishwa. Jua mgombea tuliye naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana slogan tuliokuja nao katika uzinduzi wa jogging club hii tunasema Ilemela na Samia 2025 2030. Kwa hiyo hiyo pia ndio maudhui yalobeba uzinduzi wa jogging ambayo tumeizindua leo, amezindua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mtu anayefanya mazoezi na fikra zake mara nyingi huwa zinakwenda kwa spidi. Lakini la tatu, inakuondolea yale mawazo ya kufanya mambo mabaya. Vijana wengi unaona wanaenda kwenye bangi, wanavuta nini, kwa sababu hana jambo la kufanya. Lakini imarisha miili yetu, tunakuwa wakakamavu wakati wote, na kwamba ni viongozi ambao unapokuwa kiongozi unatakiwa kuwa imara katika nyanja zote, kiakili, kiafya, lakini na ndani ya jamii pia. Kwa hiyo faida za michezo ni nyingi, ni nyingi tu sana, lakini kubwa ni kule kuwa na akili timamu iliyotulia yenye kuwaza mambo ya maendeleo na sio mambo ambayo hayafai.
Aidha, mbunge ameongeza kuwa wilaya ya Ilemela inaendelea kufanya maendeleo kutokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu ameendelea kutoa fedha kwa lengo la kuendeleza miradi mbalimbali.
Kwa kipindi kifupi ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, na tukiongelea tu mwaka wa fedha 22/23 na tunapoingia 23/24 tumepokea pesa zaidi ya bilioni 68 katika miradi mbalimbali. Tukianza na elimu ya msingi katika kipindi hiki kifupi cha mwaka wa fedha tunaoendelea nao, lakini tukiunganisha na mwaka wa fedha wa 22/23 jumla ya bilioni 3 milioni 900 tumezipata kwa elimu ya msingi. Mama Samia oye! Lakini kwenye miradi ya BOOST pia tumepata bilioni 1 milioni 500 74. Ukija kwenye elimu ya sekondari bilioni 12.56, kwenye afya bilioni 3.2, kwenye miradi ya kimkakati tumepokea bilioni 13, lakini juzi tu hapa tumepokea bilioni 23 kwa ajili ya barabara ambazo zinajengwa kutoka Busweru kwenda Nyamugoro na Busweru kwenda Kakole. Hiyo ni miradi ambayo tunaendelea nayo, lakini kuna mradi mkubwa wa barabara ya airport kwenda Nyanguge ambayo ni kilomita 46. Tayari wamepata mkandarasi, wanatafuta mshauri kwa ajili ya kilomita 10 ambazo zinakwenda kujengwa pale. Kwa hiyo nina imani barabara zikiunganishwa tutakwenda katika hatua nzuri kwa maana hiyo. Lakini kuna wenzetu ambao hawana uwezo, hasa watu wa TASAF ambao mara nyingi ni wale watu wasio na uwezo. Tumepokea zaidi ya bilioni 5.6. Kwenye sekta ya ardhi ambayo nayo pia imekuwa na changamoto, tumepokea bilioni 3 milioni 500. Lakini kwenye mfuko wa jimbo katika kipindi hiki tumepokea milioni 227. Naongelea kipindi cha Dr. Samia. Mama Samia hoi! Mama Samia safi. Na hatujachelewa pia katika mapato ya ndani, jumla ya bilioni 9 na milioni 700 zimetumika katika miradi mbalimbali jimbo la Ilemela.
Naye mwenyekiti wa Tanzania Sanaa Group Bihemo Richard amesema kuwa faida ya kufanya mazoezi kuwaweka pamoja, kuwa na akili timamu na kujiunga katika vilabu ni fursa.
Uzinduzi wa Angeline Jogging Club pamoja na maadhimisho ya miaka 62 ya Tanganyika. Pia vile vile leo tulikuwa na kitu pendwa, tulikuwa na birthday ya mama ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Ilemela. Ilikuwa ni siku nzuri na tumefurahi sana. Faida ya mazoezi kama haya ni kutuweka pamoja, kuwa na akili timamu, pia vile vile kuangalia chachu ni jinsi gani tutawakwamua vijana kutoka chini kwenda juu, kwa sababu pia wanapokuwa na jogging kama hizi ndani ya wilaya ya Ilemela pia ni fursa. Kwa hiyo kama fursa, na nimesimamia na mlezi wetu ni Mama Angelina, kwa tutaipanga na mimi kwa kumthibitishia kwa moja kwa moja tutaipanga kila mwisho wa mwezi tu tunaikimbia na tutamletea mapendekezo bora nini kifanyike ili jogging zetu ziwe bora zaidi, na twende naye 2025 mpaka 2030 kwa ajili ya kwenda kudumisha vijana wawe wamoja na kutuweka nguvu kazi iwe sawa.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.